Mpaka mstari ule wa 29, na ninajua kwamba Mwenyezi Mungu ataniwezesha. Bwana Yesu na atusaidie sana. Luka 1, mlango wa kwanza wa kitabu cha Luka, mlango wa kwanza 26 mpaka 29, maandiko yanasema, mwezi wa sita baada ya Elizabethi kupata mimba, Mungu alimtuma malaika Gabrieli aende Galilaya katika mji wa Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa amepozwa na mtume mmoja jina lake Yosefu wa nyumba ya Daudi. Jina ya huyu mwanamwali bikira ni Maria. Naye malaika akaja kwake akamwambia, salamu wewe uliyebarikiwa, Bwana yu pamoja nawe. Maria akafadhaishwa sana na maneno haya, akajiuliza moyoni mwake, salamu hii ni ya namna gani? Ndipo malaika akamwambia, usiogope Maria, umepata kibali kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume, nawe utamwita jina lake Yesu. Na Mungu alibarikie andiko la kwake. Sante, nataka kunena maandiko ambayo nataka kuyaleta kwenye kini. Mwezi wa sita huu, Mungu Bwana yu pamoja nawe. Nataka kuleta it's a prophetic month with a prophetic word that Mungu wa mbinguni ako pamoja nawe. Maandiko yanatueleza ya kwamba katika mwezi wa sita, huo mwezi wa sita ambao umetajwa katika Biblia, maandiko yananiambia kwamba Elizabeti aliyekuwa amekaa miezi mingi, aliyekuwa amekaa siku nyingi, alikuwa amekaa miaka mingi bila mtoto. Wacha nikwambie, kuna wakati Mungu atakubali upitie mambo mazito, upitie mambo ya kuchekelewa, hata udharauliwe, ili aweze kujidhihirisha. Unajua, many are the times hatutaki kukubali ya kwamba ni Mungu anakubali mambo mengine tukutane nayo, ya kwamba ni Mungu ambaye anakubali maisha mengine yawe magumu upande wetu ili aweze kujionyesha. Nataka ninene nawe ya kwamba hata lile ngumu ambalo umepitia usiogope, maana Mungu yu pamoja nawe. Praise the Lord. The Bible says katika mwezi wa sita, wakati huu Elizabeth ana mtoto ndani ya tumbo lake. Elizabeth huyu ndiye yule aliyekuwa ni mama ya mtumishi wa Mungu yule Yohana Mbatizaji. The Bible says aliishi muda mrefu bila mtoto, lakini kwa sababu ni mwezi wa sita na hiyo miezi sita hakujua kama ana mimba. Wakati mwingine hata Mungu anaweza kukubariki na usijue. Wakati mwingine Mungu ataweza akakubariki na usijue. Nataka niseme wakati ambapo mtumishi wa Mungu Maria naye akamtembelea yule Elizabethi, maandiko yananiambia kwamba akamsalamia na zile salamu zikawa zinamtatanisha Maria, lakini neno likasema, akamwambia usifadhaike, maana Mungu yu pamoja nawe. Praise the Lord. Nataka kunena na mtu hapa, nikwambie ya kwamba Mungu yu pamoja nawe. Mungu yu pamoja na familia yako. Mungu yu pamoja na maisha yako. Wakati mwingine mambo ni mazito jameni. Wakati mwingine ulali ni kwa sababu ya kuhangaika ndani ya mioyo yetu. Tunahangaika, tumedharauliwa, tumechekelewa. Usifadhaike, maana Mungu yu pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa sita baada ya Elizabethi kupata mimba, baada ya wewe kubarikiwa, baada ya wewe kubarikiwa, maana kuna baraka. 60 months is a prophetic month, ya kwamba kile hukupata for the last 5 months unakipata in Jesus name. Kile hukupata tangu mwanza mwaka uanze, unaenda kukipata, wapende wasipende.
Lord. Baada ya kupata mimba, Mungu alimtuma malaika Gabrieli aende Galilaya katika mji wa Nazareti kwa mwanamwali bikira aliyekuwa amepozwa na mtu mmoja Josefu, na jina la huyu mwanamke alikuwa anaitwa Bi Maria. Naye malaika akafika kwake akamwambia, salamu wewe uliyebarikiwa. Nataka niseme Mungu atatumana na atakuletea salamu za baraka, atatumana. Na wacha nikwambie, waliokudharau, waliokuchekelea, the same people ndio watatumwa waje wakuambie salamu, wewe uliyebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza wakakudharau, wanaweza wakakuchukia, wanaweza wakakupaka majina, wanaweza wakakupaka matope. The same people ndio watatumwa wakuje wakwambie salamu, wewe uliyebarikiwa. Watakuja kukwambia salamu, wewe uliyeinuliwa, salamu, wewe uliyebarikiwa. Mwezi wa sita kuna watu malaika watatumwa kwao wawapelekee salamu za baraka. Kuna wengine watatumwa kwao wawapelekee salamu za kuinuliwa. Haijalishi uko wapi, umekosa baraka zako kwa muda gani, lakini maandiko yamesema baada ya kubarikiwa kuna malaika atatumwa. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible says Maria akafadhaishwa sana na maneno haya. Utatumaniwa baraka ambazo zinaweza zikakufadhaisha sana. Usielewe zimetoka wapi, usijue zimetoka wapi. Mwimbaji akasema baraka zako ni zako, hata zikichelewa ni zako, hata zikija wakati gani ni zako. Wakati nikisoma maandiko yakaniambia Hana aliishi bila mtoto, Hana aliishi madhabahuni, Hana aliishi kumlilia Mungu, Hana aliishi kumtafuta Mungu, na Penina akamchekelea. Lakini wakati Mungu alimbariki na baraka moja tu, Penina na wafuasi wake, they all went silent. They all went silent. Kuna mtu ambaye atabarikiwa, kijiji kinyamaze. Kuna mtu atabarikiwa, kanisa inyamaze. Kuna mtu atabarikiwa hapa, waliokudharau wakupigie saluti wote. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na hizi salamu lazima zikufikie. Wakati nikisoma maandiko yakaniambia ya kwamba hati kile hakiwezekani kwa mwanadamu, hati kwa Mungu kinawezekana. Elizabeth yako na mimba ni ya miezi 6, asijue tu hata ako na mimba, asijue tu hata kama Mungu amembariki, lakini malaika ametumwa, hata hajatumwa kwake, ametumwa kwa kazini yake anaitwa Maria. Akaenda kwa Maria akamwambia, salamu wewe uliyebarikiwa. Hebu jiweke kwa kiatu fulani hivi ya kwamba unapitia changamoto, ya kwamba unapitia mambo mazito, ya kwamba unaishi maisha ya chini kabisa, halafu mtu akuje akwambie salamu wewe uliyebarikiwa. Nataka niseme Mungu atatuma na atatumana kwa ajili yako, atakuletea mwezi wa sita. I want to prophesy for the month of June ya kwamba utapata baraka zako na zitatumana tu, zitatumana in Jesus name. Haijalishi ni kamati ngapi zimekaa, haijalishi ni watu wangapi wamekaa. Ninataka mkae maisha mkijua, kaeni kama mimi. I don't care what people say. I don't care what zile kamati wanakaa. Endeleeni na kukaa wale mnakaa, lakini baraka za Mungu zinakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanakaanga kamati za kuharibu wengine, semeni amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu tu wanakaa, kuna kamati zinakaa mahali, kuna watu wanazungumzia mahali tu, wanatafuta unaanguka lini, wanatafuta utapotea lini. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kabla hujafika chini, haki Mungu atakuwa amekutumanishia. Kabla hujaanguka chini, mwezi wa sita, ulichokipoteza kinarudi. Baraka zako zilipopotea zinarudi. Heshima yako iliyopotea inarudi in Jesus name. Salamika wewe uliyebarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. You know, sometimes ni vizuri kuongea neno la Mungu vile inasema. Salamu wewe uliyebarikiwa. Salamu wewe uliyebarikiwa. The Bible says, ndipo malaika akamwambia usiogope, maana umepata kibali machoni pa Mungu. Kuna mtu ambaye atapata kibali tu mikononi mwa Mungu atakubalika, na katika neema za Mungu atakubalika. Kwa sababu gani? Amemuishia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, na Maria pia akapata kibali machoni pa Mungu. Utapata kibali machoni pa Mungu. Mwambie mwenzako hata wewe utapata kibali machoni pa Mungu. Mwambie tu mwenzako tu utapata kibali machoni pa Mungu. Jamani, si umwambie kwa sauti asikie, utapata kibali machoni pa Mungu. The Bible says, malaika wa Bwana akamwambia yule Maria, usiogope, maana wewe umepata kibali. Nataka kunena na mtu ambaye tangu Januari amehangaika, ambaye tangu Januari amechekelewa, ambaye tangu Januari amepata matusi. Nataka niseme ya kwamba usiogope, maana umepata kibali machoni pa Mungu. Leo tarehe 1 umepata kibali machoni pa Mungu. Wachana na wao waendelee na kunena, wachana na wao waendelee na kuongea, kwa sababu wanadamu tumeumbwa tukiwa wa kuongea tu, na lazima tufanye nini? Lazima watu waongee, na kama uongelelewi, you are doing nothing. Kama watu hawakuongelelei, you are doing a lot of nothing. Lakini wewe ambaye tunakuongelelea, wewe ujue kuna kitu. Ukiona watu wakikuongelelea, kuna kitu umewapita nacho, hawawezi kukufikia, and that's why they are talking, wanakuongelelea from behind. And if they were strong enough, wangekuja mbele yako wakwambie kile unafanya, lakini kwa sababu hawezi wakafika level yako, wachana na wao. Behind is where they belong. Hapo nyuma, ninasemaje? Yaani ukiona mtu anakuongelelea hapo nyuma, hapo ndio anafaa kukaa, si mbele yako. Wewe umepata kibali cha mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale ambao wanataka kukukanyagia, wacha wakukanyagie wakiwa wapi? That is where they belong. Ambia mwenzako, kama unaongelelea mwingine, you belong behind. Hey, hapa behind our backs. Huku huku nyuma, si mbele. Nasema hivi, sio mbele. Mtu ambaye amepata kibali machoni pa Mungu hawezi kuwa na baria mbele yake. Hawezi kuwa na baria mbele yake. Mtu ambaye amepata kibali machoni pa Mungu, jamani, atainuliwa hata watu wakikataa. Hataenda viwango vingine, watu wapende wasipende, watu walale wasilale, hataenda tu. Wakuinuliwa ni wakufanyiwa nini? Wakuinuliwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible said, usiogope maana umepata kibali. Mwezi wa 6 nasema usiogope maana tayari umepata kibali. Usiogope mwezi wa 6, hata mwezi wa 7, hata mwezi wa 8 mpaka Disemba, uko na kibali cha Mungu. Utatembea na kibali cha Mungu, utaingia na kibali cha Mungu, utatoka na kibali cha Mungu. Nasema ukiwa na kibali cha Mungu, watakuwa wanakuona, wanakuondokea, unapita. Bwana Yesu na asifiwe sana. Usiogope maana umepata kibali machoni pa Mungu. Wangapi wanaamini kwamba wamepata kibali leo hii? Wangapi wanataka kupata kibali leo hii? Wangapi wanataka Mungu awatetee leo hii? Ninaomba Mungu awatetee. I prophetically prophesy in the month of June, unaenda kupokea kile ambacho hukupokea. Habari njema, good news zinakuja in Jesus name. Habari za kuinuliwa zinakuja, habari za kubadilishiwa jina zinakuja kwa jina la Yesu Kristo. Mungu si mwanadamu hati aseme uongo. He will never lie. He will never lie. Wewe ishi kwa Mungu tu. Wewe tetea Mungu wako tu. Na nikuambia ya kwamba kibali utakipata. Kibali cha kuinuliwa utapata. Kibali cha kwenda viwango vingine Jina la Yesu Kristo utapata. Na now I want to release a prophecy to each and everyone ambaye ananisikiliza. Pokea habari njema in Jesus name. Pokea habari njema, habari za kuinuliwa, habari za kubarikiwa. Wewe usiogope, maana umepata kibali. Wachana na wao vile watasema. They are meant to talk. We are meant to talk. But malaika, kuna malaika atatumwa. Biblia ikasema ya kwamba usiogope, maana umepata kibali. Mwezi wa sita ndio mwezi ambao malaika alitumwa, na mwezi wa sita malaika atatumwa kwa kila mmoja wetu aliye hapa kupeleka habari njema. Ninaomba mpokee habari njema in Jesus name. Pokeeni habari za kuwabariki in Jesus name. Pokeeni habari za kuwaweka viwango vingine in Jesus name. Pokeeni habari za kuwapanulia mipaka in Jesus name. Pokeeni kibali katika jina la Yesu Kristo. Kule ambako mlikataliwa, mtakubalika in Jesus name. Sehemu ambazo mmedharauliwa, mtaingia na mtaingia kwa heshima in Jesus name. Maana nyinyi mmepata kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Provided you have God. Somebody said, nafikiria ni mchungaji, when God speaks, every other speaker becomes a noise maker. When God speaks, wakati Mungu akiongea tu, every other speaker speaking against you becomes a noise maker. Noise makers ambao wako hapa semeni amen. Wale ambao tumepata kibali machoni pa Mungu semeni amen. May God give you favor. May God favor you. May God walk with you. Naomba habari njema zitumane kwa ajili yetu. Naomba habari njema zitumane kwa ajili yangu. Naomba habari njema zitumane kwa ajili yako in Jesus name. Na zitakuja, na usiogope, kwa maana umepata kibali. Usiogope, maana hauko peke yako. January, February, March, April, May imekuwa miezi, labda imekuumiza sana, labda imekutesa sana, labda imekuwa ni ya kilio, labda imekuwa ni ya kuhangaika. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, leo pokea habari njema za Yesu Kristo, ya kwamba umepata kibali machoni pa Mungu, ya kwamba unaenda kuinuliwa in Jesus name. Atakutoa kwa kiwango jameni, nasema atakuweka kiwango kingine, atakutoa kwa hicho cha katikati. Huyu Mungu atakuinua in Jesus name. Pokea hizo habari njema, pokea na ubarikiwe, pokea na uziweke ndani ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. It doesn't matter the kind of life we have lived. It doesn't matter ile machozi ambayo umemwaga, provided umepata kibali machoni pa Mungu, provided habari njema zimetumanwa, provided habari njema imefika kwako, everything gonna change. Kila kitu kitabadilika, kila kitu kwa maisha yako kibadilike. Watoto wako wabadilishwe na Mungu, wawekwe viwango vingine in Jesus name. Biashara yako ibadilishwe na Mungu, iwekwe kiwango kingine mwezi wa sita huu, na tutarudi hapa kusema kwa kweli nilipata kibali machoni pa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati watu wanakaa hapa duniani, sio kila mtu atakuletea habari njema. Wengine watakuletea mbaya, lakini kuna yule atachaguliwa na Mungu akuletea habari nzuri. Ninataka kutangaza mwezi wa sita hakuna habari njema ambayo itafika kwetu, na hakuna habari mbaya ambayo itapitia kwetu, na hata kama itapitia tutakuwa na Mungu. We are more than conquerors in the name of Jesus Christ. Sisi ni wazaidi ya washindi. Mwezi wa sita is a prophetic month. We are going to win all the battles in Jesus' name. We are going to receive good news in Jesus' name. Na hatutaogopa Za Mwenyezi Mungu. And provided Mungu anaongea kwa niaba yetu. Every other speaker speaking is a noise maker in Jesus' name. Kila mmoja ambaye anaongea kinyume nawe katika jina la Yesu Kristo, mwezi huu we want to send every kind of word, every report ambayo tuliletewa, ripoti ambayo sio ya mbingu, tunairudisha kwa wale walituma in Jesus name. Maana mwezi wa sita tunapata kibali na tumeambiwa tusiogope. Kwa hivyo kila chochote ambacho kilinenwa kinyume nasi mwezi wa kwanza mpaka wa tano, we send it back to the center in the mighty name of Jesus. Yes. Our God is not a respecter of human beings. Our God is not a respecter of human beings. Mungu wetu akisema amekupa kibali, that's all. Akisema amekubariki, that's all. Akisema amekuinua, that's all. Praise the Lord. Pokea kibali cha kuinuliwa. Pokea kibali cha neema. Pokea kibali cha kwenda viwango vingine. Pokea kibali cha kwenda neema zingine. Pokea kibali cha kukubalika. Pokea kibali cha baraka. Pokea kibali cha kuinuliwa mwezi huu. Mwezi wa sita, hakuna habari mbaya ambayo itatutembelea. Tutatembelewa na habari njema katika jina la Yesu Kristo. Na kile kilichopotea, receive it back in Jesus name. Kile ulichokipoteza, kile ulipoteza kwa haki, receive it back in Jesus name. Mungu wetu ni mwaminifu. Yes. Na ninajua atatujaza. Ninajua atatujaza. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yakasema usiogope maana umepata kibali. Usiogope maana umepata kibali. Ninakuombea hicho kibali katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa sita utakuwa wa kubarikiwa. Mwezi wa sita utakuwa wa kuinuliwa. Mwezi wa sita utakuwa wa neema. Mwezi wa sita utakuwa wa kupata kile ambacho ulipoteza in Jesus name. Wale ambao tunasoma maandiko vizuri na tunafuatana na maandiko, tunajua kwamba Jumapili ijayo tarehe 8 is the day of Pentecost. Is when the Holy Spirit, wale ambao tunatembea katika maandiko tunajua ni nini kinafaa kufanyika siku fulani na fulani. Tunajua kwamba tarehe 8 ya mwezi wa sita is the day of Pentecost, when the Spirit of the Lord came. Na tutakuja mahali hapa. And the Bible says while they were in the upper room they were praying, and the Holy Spirit of the Lord came down. Ninajua na ninajua na nina uhakika kabla ya Jumapili watu watatembelea kwa baraka zao, watu watatembelea kwa neema zao, watu watatembelea kwa kibali chao. Na usiogope, maana umepata.